Karibu sana.
Asante sana.
Ya hapa panaitwa Mwananyamala Msisiri, karibu, karibu na hospitali.
Hapa ndo panaitwaje Daz? Mwananyamala Msiri. Kwa hiyo niko nyumbani kwangu kabisa na mimi sinaitwa Msiri.
Ah, sana umefiti, umefiti, umefiti.
Eh bana mtazamaji, karibu sana. Show ndo kwanza inaanza na leo imeanza kitofauti. Niko Mwananyamala hapa kuja kupiga story na washikaji zangu ambao wamepitia urahibu, au sio bana eh? Na tunaelekea kwenye uchaguzi, wana tukutane Oktoba. Mchongo ni kuwa na kadi ya mpiga kura. Je, hawa wanaopitia ama waliopitia urahibu ama ambao wapo katika hali ya urahibu wanaruhusiwa kupiga kura, au sio bana eh? Na ni haki yao kikatiba. Sasa nitapiga story, nitachukua maoni tofauti tofauti, lakini hapa niko na mwanaharakati wa kuwasaidia vijana kutoka kwenye urahibu, lakini na yeye mwenyewe pia huwezi kusimulia mvua kama haijakunyeshea, si ndio? Si ndio bwana Dazi?
Point, point.
Ya, na yeye mwenyewe alishapitia situation kama hiyo, lakini amemshirikisha Mungu na serikali yetu kiujumla, amefikia hatua mpaka hii hapa. Lakini tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu 2025. Sisi ni vijana wa Kitanzania na sisi ni wazalendo. Daz Lucas ndo mwenyeji wangu, ndo kanileta hapa, atanipeleka kila chimbo kwenda kupiga story na washikaji, wataelezea mambo mbalimbali. Tutaenda kuwaona madaktari ambao wanatoa methadone, au sio bana eh? Na wenyewe watuthibitishie kwamba wenetu hawa ni haki yao au ni halali kwenda kwenye uchaguzi mkuu. Mimi naanza na Daz Lucas. Daz, mambo vipi?
Bwana, mambo poa sana, Msiri na Wana, karibu sana Mwananyamala. Yes.
Sawa. Hivi unaona watu wenye urahibu unadhani wanatambua na wao wana haki ya kupiga kura? Daz.
Yes.
Kwa nini? Hem, tueleweshe.
Walaibu, kabla ya kuwa mraibu alikopo ni mtu mwema naamini kwenye jamii. Baada ya uraibu kuna wengine hapo hapo kwenye uraibu, wengine wanajielewa, wengine hawajielewi. Ni kama binadamu ambaye mzima ambaye mwingine hana uraibu, lakini naye unakuta naye hapigi kula, mwingine anapiga. Umeelewa? Naongea mraibu anaweza vipi kupiga kula? Ana uwezo kwa sababu yeye mwenyewe, nikiangalia mimi walionizunguka katika eneo hili la hospitali ambao wanatumia methadone, niliowajua na ambao wamenionyesha vitambo hivi hapa hivi.
Kadi ya kupiga kura.
Yeah, this one. Umenielewa eh?
Na wewe unayo kabisa.
Yeah, of course. Umenielewa?
Basi na noma bwana, sisi inabidi tuzunguke tuende tukachukue maoni. TBC1 hii hapa ni wana tukutane Oktoba, mchongo ni kuwa na kadi
Yeah, kadi.
ya kupiga kura hii hapo. Mwanangu tayari anacho kwa ajili ya kukutana na Oktoba kuchagua viongozi ambao watakuja kutuwakilisha vema na kututetea vema, kutuletea maendeleo, au sio bana? Leo inabidi niwe mpole kidogo kwa sababu niko kwa wanangu ambao kwa bahati mbaya wamejikuta hapo kwenye urahibu, lakini serikali yangu inapambana kuhakikisha wanarudi katika hali yao na kuzuia kabisa mambo ya madawa kulevya. Kwa tunaanzia wapi mwanangu?
Bana, twende kutoe kwa my brother.
Au vipi? Tuanze kwa washikaji pale.
Yes, yes.
Bana, hii ni maskani ya bodaboda, au sio? Na ndio bodaboda ambao wanakaa na washikaji zetu ambao wengine ni warahibu au vipi na vitu vingine kama hivyo. Bwana, mambo ni aje?
Poa poa kaka.
Wao wanakuita nani hapa?
Naitwa Mudhiri.
Bana, sisi TBC tumefika hapa kuja kuchukua maoni kuelekea kwanza uchaguzi. Kwanza umejipanga kuelekea kwenye uchaguzi?
Nimejipanga kaka.
Kitambulisho cha kupiga kura unacho?
Muda nishachukua tu.
Ah, sio kweli bwana.
Mnacho hiki hapa.
Nikwambie mtu onyeshe kwanza.
Hiki hapa.
Au sio bana?
Eh.
Basi sawa, umesema unaitwa nani?
Naitwa Mudhiri.
Mudhiri. Leo nimekuja kupiga story na washikaji zetu ambao ni waraibu wa madawa kulevya.
Ndio.
Unahisi kwamba hawa wana haki ya kupiga kura?
Wana haki kama binadamu wengine. Kwa sababu ina umuhimu kwao pia waweze kumchagua rais wao anayemtaka au mbunge wao anamuhitaji au diwani wao pia anayemtaka pia vile vile.
Okay.
Kwao ni haki yao, ni wajibu wao kama binadamu wengine.
Kama binadamu wengine, au sio bana? Basi ana noma. Mwanangu anasema kwamba nipe tano basi hizi hapa.
Hizi hapa.
Kwamba wana haki, au sio bana, ya kupiga kura kama binadamu wengine.
Ndio.
Shida tu ni uraibu na wanapata methadone.
Ni uraibu. Wanapata methadone, wanatumia dawa vizuri, wanabadilika taratibu taratibu.
Au sio bana? Poa, mimi sibidi nikapiga story na mshikaji wangu mwingine kabla ya kwenda kwa wahusika wenyewe. Bana anko, vipi?
Heri bwana, kwema kama kawa mambo.
Kama kawa? Wanakuita nani?
Mimi naitwa Matambo.
Ni kuamkia au nikwambie mambo vipi?
Mambo vipi? Natosha.
Kwa nini hutaki salamu ya shikamoo?
Marahaba.
Kwa nini hutaki shikamoo?
Nimeipokea marahaba.
Ah, sio, si nimekuuliza hapa ni kuamkie au nikwambie mambo vipi? Lakini wapi unakuwa comfortable, kuamkiwa au
Vyovyote vile vizuri.
vyovyote? Basi haina noma. Tunaenda kupiga story na washikaji zetu ambao wamepitia kwenye urahibu.
Au sio? Sasa kuelekea kwenye uchaguzi mkuu 2025. Wewe unahisi kwamba ni sahihi mtu mwenye uraibu kushiriki kwenye uchaguzi mkuu?
Sana, sahihi sana,
Kwa nini?
kwa sababu kwanza ni Mtanzania ambaye tayari ameshafika umri wa miaka 18. Kwa hiyo akiwa na akili timamu kimwili na kiakili lazima apige kura. Sawa, ili nini? Ile ni haki yake ya msingi kuhusu kuwakilisha nini utaifa wake kwamba ni Mtanzania halisi na anastahili kupiga kura, sio vinginevyo.
Basi na noma. Eti mwanangu, unahisi kabisa ni haki na ni halali kwa mraibu wa madawa kulevya kama tunavyoona wanetu maskani hapa kushiriki kwenye uchaguzi mkuu 2025?
Yeah, wanaweza kushiriki. Mbona wao si wanapaswa kushiriki kama Mtanzania?
Sasa si mraibu?
Eh?
Sikashakuwa mraibu?
Mraibu ndio kashakukoa, hana akili timamu. Hana akili timamu.
Sasa sijajua kama ana akili, lakini ni mraibu. Wewe unahisi kwamba ana haki?
Ana haki ya kupiga kura kutokana na yeye mwenyewe Mtanzania. Ana haki ya kupiga kura. Labda angekuwa hana akili timamu, sawa. Lakini akili anazo, kitambulisho anacho, ana haki ya kupiga kura kama Mtanzania.
Na wewe kitambulisho unacho na utashiriki, au sio bana?
Kitambulisho nacho hiki hapa. Ah, kama kawaida. Eh.
Basi ana noma. Mimi nakuja kuchukua maoni hapa, nenda kupiga story na washikaji zangu ambao ni waraibu, au vipi bana?
Haina noma bro, haina noma. Fresh.
Basi kazi kazi. Wewe unahisi kwamba ni halali au ni haki au ni sawa kwa mraibu kushiriki kwenye uchaguzi mkuu?
Ni halali kushiriki kwenye uchaguzi kwa sababu na yeye binadamu wa kawaida.
Kwa nini?
Ndio.
Kwa sababu watu wanadhihaki, inawezekana kwamba bwana toto hali watumiaji wa madawa kulevya, kwa hiyo maamuzi yao yanaanza kuwa hako sahihi, au sio?
Maamuzi yao yapo sahihi kwa sababu ule mtumiaji wa madawa ni binadamu kama sisi, ila alipokuwepo nataka tuwashike mkono tuwapeleke sehemu sahihi ili wakawe binadamu kama wengine, ingawaje sasa hivi ni binadamu.
Okay.
Mimi wananiita kwa jina maarufu Tulam, ila jina langu naitwa Ramadhani Rajabu Mwalimu.
Ramadhani Rajabu Mwalimu, unafundisha nini?
Mwalimu. Ya. Hapa nafundisha mimi, hapa ni kama peers. Yani natoa huduma na waongoza wenzangu katika mambo ya kunywa dawa methadone.
Okay.
Yeah.
Kwa pia ni muongozaji, ni kama kiranja vile.
Yeah. Ndio.
Wewe ushapitia hali ya uraibu?
Nimepitia hali ya uraibu.
Okay. Hem, tupe experience, na bado unaendelea au unakunywa dawa au umeacha kabisa?
Yeah. Sasa uraibu sasa hivi siko kwenye uraibu tena, niko kwenye tiba ya methadone.
Okay.
Mteja ni mtumiaji wa madawa ya kulevya ambaye pia anaweza akaitwa mraibu, lakini mtumiaji wa methadone yani mtu ambaye kaja kwenye tiba. Yeah.
Kwa wewe uko level gani hapo?
Mimi hapa niko kwenye level ya methadone kwa sababu nishakunywa methadone na nimeshapona.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Tunaenda kwenye uchaguzi 2025 kuchagua madiwani, wabunge na kiti cha Mheshimiwa Rais. Nadhani unaona watu wenye uraibu wana utambuzi kwamba wao na wao wana haki ya kupiga kura?
Ya, wana haki za kupiga kura kwa sababu wao ni wananchi halali, ni Watanzania halali, ni ufahamu wa huyo mtu tu, kwa sababu wako ambao si waraibu na hawapigi kura. Kwa hiyo mraibu, au ngoja nijitolee mfano mimi mwenyewe mfeti. Kipindi na mtumiaji wa madawa ya kulevya, lakini nilikuwa ni mpiga kura mzuri tu. Kila chaguzi nilikuwa nakwenda kupiga kura. Lakini pia niko methadone napiga kura vile vile, nishachagua wenyekiti wa serikali za mitaa. Kama kipindi hiki siku za nyuma kulipita kulikuwa na chaguzi za serikali za mitaa.
Mwaka jana.
Nimemchagua mwenyekiti. Kwa hiyo yani chaguzi haizuii kuangalia wewe uraibu wako au wewe mlevi au wewe nani. Chaguzi wewe ukiwa mwananchi am Tanzania unatakiwa upige kura. Yeah.
Ukiwa na miaka 18 na ni Mtanzania kabisa.
Yes, unatakiwa upige kura kwa sababu kura ni haki yako kupiga.
Okay, sawa.
Haiangalii uraibu, haiangalii unatumia methadone, haiangalii wewe mandhari gani.
Ilimradi una akili timamu.
Uwe na akili timamu.
Okay.
Yeah.
Kwa uzoefu wako unadhani nini kinawafanya baadhi yao hao waraibu wasishiriki uchaguzi?
Okay, ni muda wa kupata mambo yao, muda wa kutafuta hela. Kwa sababu chaguzi zinafanyika kuanzia saa 12 asubuhi. Kwa hiyo saa 12 asubuhi yeye anavyoamka tayari kichwa kishapata moto kwamba yeye lazima afanyaje? Avute. Yaani ina maana kwamba ana arosto. Hawezi kwenda kupiga kura akiwa na arosto. Anaenda kutafuta kipato. Kwa hiyo mpaka akipata kipato, muda wa kupiga kura nao ushafanyaje? Ushakwenda moja. Pili ile za galanti la fujo, foleni nini nini. Kwa hiyo mraibu ile swala kama lile hawezi Aweze akaacha muda wake wa kutafuta hela ili apate mavutaji akapige kura. Lakini ni kura ni haki yake.
Mimi naweza kuwa nakufahamu. Naomba ujitambulishe sasa hapa, wewe ni nani na kazi yako hapa ni nini? Daktari kwenye kitengo kipi? Tuanze kwa kujitambulisha.
Okay. Kwa majina naitwa Dr. Belege. Niko hapa hospitali ya Mwananyamala katika kitengo cha utoaji wa dawa za methadone kwa wale waraibu wa madawa ya kulevya.
Uzoefu wako sasa, jinsi ambavyo unavyohudumia vijana, kuna chochote ambacho unaweza ukatoa wito au ushauri?
Ushauri kwa sababu tangu nimehamia hapa nimeona vijana wanakuja kwa wingi, na kwa kipindi kifupi nilichokaa nimeona kwamba vijana wananufaika, yani wanabadilika. Wanapokuja ninapoona kama wapya na ninavyozidi kuwahudumia kimatibabu, unaona kabisa wanabadilika, wanapata unafuu na utimamu wa ufahamu wao.
Sawa, tunaenda kwenye uchaguzi, mnapataga nafasi ya kuwapa elimu ya kupiga kura, mfano kama sasa hivi taifa linaenda kwenye uchaguzi?
Kwa kuanza hizo program za elimu ya kupiga kura bado, lakini tutalichukua na tutalifanyia kazi. Hapa mara nyingi tunatoa tu elimu zinazohusiana na afya yao na maisha yao. Kwa hiyo swala la uchaguzi, kwa kuwa mmekuja leo, basi itatupa hamasa kuweza kuanzisha sasa huduma hii ya kuanza kuwapa elimu ili tunakuelekea kwenye uchaguzi wa mwezi Oktoba.
Serikali au tume ya uchaguzi wafanye nini ili kuwafikia watu kama hawa ambao ni warahibu au ambao watumiaji methadone?
Ili siku hiyo ya uchaguzi waweze kushiriki vizuri, kwa kuwa tuna utaratibu wanakunywa dawa kila siku, na sisi hapa Mwananyamala tuna idadi ya waraibu 1500 na wanajitahidi wanafika kila siku. Kwa hiyo mimi nadhani wito ni kwamba serikali inapopanga vituo vya upigaji kura, basi itenge kila kwenye kituo cha hospitali yoyote ambayo inatoa huduma hii ya methadone, basi kuwe na kituo cha kupiga kura ili kuweza kuwapata kwa wingi na kwa pamoja kuweza kushiriki siku hiyo. Ujumbe kwa serikali na wananchi kwamba hawa wenzetu ni walikengeuka tu kama tunavyosema kwenda kwenye huo uraibu, lakini wanapoanza kutumia dawa wanabadilika, wana utimamu unarudi na wanakuwa vizuri tu. Kwa hiyo mimi nadhani wana haki ya msingi kabisa ya kupiga kura kama wananchi wengine na kuweza kuwasaidia hata kwa huduma ndogo ndogo, kwa sababu wakisha kunywa dawa wanapata utimamu na wanaweza wakafanya shughuli zao nyingine za kujitegemea, kwa sababu wapo wanaofanya kazi hata ya ulinzi sokoni, tunahudumia hapa hapa.
Mimi nashukuru sana dada.
Asante.
Bwana, tunaenda sasa chimbo maskani. Leo naenda kuona washikaji zetu wanaenda kutoa maoni au vipi, wana uelewa gani kuhusiana na uchaguzi mkuu 2025, si ndio? Wana tukutane Oktoba. Mchongo tu ni kuwa na kadi ya mpiga kura. Mimi naitwa Msiri. Bana, kama nilivyokuambia tupo maskani hapa, ingawa saizi ni muda wa mishemishe, si ndio? Washikaji zetu wengine wameenda kwenye mitikasi yao.
Ndio.
Au vipi bana? Tumekutana na washikaji zetu wengine hawa hapa, kama nilivyokuambia nimekuja maskani kucheki na kupiga story na washikaji zetu. Sasa wale ambao wapo kwenye uraibu au vipi? Je, ni halali kushiriki uchaguzi mkuu? Niko na dada yangu hapa, hebu jitambulishe, unaitwa nani?
Naitwa Sada Rajabu Ali. Nashukuru kupata ufumbuzi huo, na mimi napenda sana kupiga kura.
Okay. Sasa unaweza kutueleza kidogo hali yako ya sasa hivi?
Na namshukuru Mwenyezi Mungu. Hapo nilipotokea na mpaka sasa hivi nashukuru halo, napendeza, navaa, najua kwenda sehemu, kwenda safari, naenda kwenye kutano za watu. Na mimi nashukuru. Lakini mwanzo nilikuwa sina akili hiyo wala hobi ya kutoka kwenda sehemu nyingine yoyote. Lakini mpaka sasa hivi unaona hata mwelekeo wangu jinsi nilivyo. Si unaniona?
Je, unajua kwamba una haki ya kupiga kura?
Naye ni kama Mtanzania, haki ni naye.
Na umejiandikisha?
Nimejiandikisha na kitambulisho ninacho.
Na uko tayari kushiriki kupiga kura?
Yaani sana hata sasa hivi.
Umeshawahi kushiriki uchaguzi wote?
Tupo pamoja.
Ulishawahi kushiriki uchaguzi zilizopita, uchaguzi kuu? Hii ni 25, ina maana na kwa nini hukuwahi kushiriki?
Ni kama hivi katika changamoto nilokuwa naye, nilikuwa naona kama dharau kwenda kufuata mambo ya muhimu. Mpaka sasa hivi nimepona, ndo natamani na mie na binadamu wenzangu kama hivi.
Au sio bana? Dada nani umesema unaitwa?
Sada Rajabu Ali.
Sada Rajabu Ali. Watu wengine husema kuwa nyinyi waraibu ama watu waraibu, amini waraibu hawaruhusiwi kushiriki kwenye kupiga kura. Wewe unalizungumziaje?
Mi naona nakuwa ni utofauti kwa upande fulani. Kwa sababu gani? Kwa maana kwamba kila Mtanzania ana haki kupiga kura na kushiriki katika ule ushirikiano wa kuweza kuchagua viongozi wanaohitajika. Kwa hiyo kwangu mimi naona kila mtu yuko sahihi tu kwa jambo lolote ambalo
Litakalohusika katika masuala ya uchaguzi
Sawa. Wewe ungependa serikali au taasisi ziwasaidiaje ili niweze kushiriki kupiga kura kiurahisi?
kwa hawa ndugu zetu, yana maana, si ndio? Mimi naona tu kwamba kikubwa ni kutia nguvu na kuweza kuchanganua tatizo hili ambalo linakabili hawa ndugu zetu, kwa maana kwamba kuweza kuwasimamia kindakindaki wenyewe nasema, kwa maana kwamba kuwapambania katika jambo ambalo tuseme wako nalo ambalo limesababisha mpaka kaweza kujaribu mfumo wao wa kimaisha kutoka kwenye uhalisia ambao ulikuwa unatakiwa na kubadilika kisasa hivi. Maana naweza nikasema hizi zote ni changamoto za hapa na pale, vishawishi pia vikiwepo, mpaka unakuta watu wanachukua nini, wanaamua kuchukua uamuzi wa kudiriki kuingia katika vitu hivi ambavyo sio sahihi. Kwa sababu unaweza nikasema kwa ufupi, kwa maana kwamba mimi mwenyewe kuna baadhi ya vitu vingine nishajionea kwa hawa watu, kwa maana kwamba kuna watu wengine wanashawishiwa. Umeona, kuna watu wengine wanashawishiwa na kuna watu wengine pia naweza nikasema ni tamaa mpaka nafikia hiyo stage kupeleka katika hilo jambo, sio?
Dada Sada, kama ungezungumza na mgombea yoyote, si ndio?
Niambie.
Ungemwambia nini au ungependa umwambie nini yule anayekuona sasa hivi, maybe labda kwenye TBC1 sasa hivi, hebu zungumza naye, unapenda kumwambia nini?
Napenda kumwambia dada Sada, sasa hivi niko vizuri, naomba na mimi nishirikishwe katika jambo lolote. Niwe na mimi bora katika Mtanzania, kama ni Sada nipate huduma yoyote na mimi nisaidiwe na mimi niwe katika binadamu kama binadamu wenzetu walokuwepo.
Au sio? Okay. Inakuwaje wanangu?
Eh bwana, poa ba mdogo, bila kuchoka.
Kama kawa?
Eh bwana, karibu sana mtaani.
Full kabisa. Tuko sawa?
Bwana tuko poa kabisa.
Au vipi? Mwanangu uko mbali, msogee hapa kidogo hapa. Yes. Inakuwaje?
Hapa pina babu.
Au vipi eh? Poa poa. Oya mwanangu ni aje?
Texas kwa heshima.
Au vipi eh? Nakubali mwanangu. Ah, maalim.
Oya, vipi kaka?
Salama kabisa.
Usalama kabisa.
Haina noma, haina noma. Bwana, niko maskani hapa kwa washikaji zangu, au sio bana? Na kama tulivyosema wana, tukutane Oktoba. Mchongo tu ni kuwa na kadi ya kupiga kura. Mimi naitwa Msiri kutokea TBC1, au sio bana? Niko na wanangu hapa, au vipi eh? Na tunaelekea Oktoba. Sasa wanangu, kama jinsi ambavyo mmeona hali yenu, si ndio? Mmepitia kwenye uraibu na mnatumia dawa sasa hivi, si ndio?
Of course yes ba mdogo.
Mnatumia dawa. Ah, mimi nataka niulize maswali machache kuelekea kwenye uchaguzi. Unaelewa nini uchaguzi 2025?
Eh bwana, mimi kitu uchaguzi mkuu uko very soon, nahisi kwenye mwezi wa 10 tunaweza tukaanza kupambana mwamba.
Uchaguzi mkuu maana.
Au vipi bwana? Nachotaka mimi niongee, au sio bwana? Sisi uchaguzi tumpate mtu ambaye anaweza akatuongoza vizuri, atakayetujali kama kwenye idara yetu ya
Je, mmeshawahi kufundishwa au kupewa elimu ya kuhusu haki ya kupiga kura?
Of course haki ya kupiga kura hilo tayari tunalifahamu. Kama mimi Mtanzania, kama nilitimiza miaka 18, cha kwanza nafikiri kwanza lazima ili uweze kupigia kura, uweze kushiriki katika uchaguzi, lazima kwanza utimize umri, au sio bwana? Chini ya miaka 18, au sio bwana? Kama ukufikisha miaka 18 huwezi kupiga kura, huwezi kushiriki, au sio bwana? Kingine kwanza uwe Mtanzania, au sio bwana? Hayo mengine yanafuatia tu, lakini makubwa mawili hayo: uwe Mtanzania halisi, utimize umri wa miaka 18 na ufuate taratibu tu za uchaguzi pale unapofanyika. Tutaki ufanye fujo, utulie and then tusubiri basi nani kashinda nani kabwagwa.
Wewe unaitwa nani mwana?
Mimi naitwa Juma Thabit Hussein ba mdogo.
Au vipi? Bwana Juma Thabit Hussein anakwambia yeye anataka asubirie tu namna gani ambavyo itavyotokea. Ungependa tupate kiongozi wa namna gani ambaye anawasikiliza na kuwasaidia watu kama nyinyi?
Bwana mimi naitwa kwanza Isto Nyoni. Mimi tunapenda kiongozi tunayemtaka awe na upendo na vijana wote, asibague huyu alikuwa mraibu, huyu hajakuwa mraibu, huyu kasoma, huyu hajasoma, wote tupewe fursa. Kigumu kinachotusumbua vijana sasa hivi hatuna ajira sasa. Vijana wengi tupo tumesha kunywa dawa, tumemaliza dawa, wengine tunakuwa gumu kukubalika kwa haraka kwa jamii. Hiyo ni changamoto kubwa kwetu sasa. Unaona bwana? Kinachofanya sisi tupate fursa katika ajira zozote, au tufunguliwe miradi, hata tukopeshwe hela tujiendeleze, tufanye biashara. Sababu kuna vijana kibao tupo nao hapa, wana vipaji tofauti, wana utaalamu tofauti, lakini wanashindwa kuwezeshwa. Wanashindwa kuwezeshwa, tunataka kuwezeshwa na sisi.
Anko, tuko sawa?
Tuko sawa.
Tuko sawa?
Tuko sawa.
Unahisi kura yako inaweza kumsaidia ama kusaidia wewe mraibu, na kwa namna gani inaweza kusaidia?
Kwanza kwa jina naitwa Abduli. Nilikuwa mraibu, sema sasa hivi nimeachana nayo. Bwana, kura yangu kwa uchaguzi huu Nilikuwa naomba muone kwamba viongozi wetu ambao tutawachagua watujali na wawe na maslahi na sisi. Ina maana tunapompa kura, ina maana aendeleze jamii na muendelezo uendelee wa haki za kwa binadamu yote, awe mzee, awe mtoto, awe mlemavu, yani ziende haki sawa kama tulivyokuchagua. Utufanyie hivyo ambacho tutampa kura yetu siku ikifika.
Kwa majina naitwa Ana John Minja. Mimi ni mtu ambaye nilishatumia dawa za kulevya. Lakini nilivyokuwa natumia dawa za kulevya, nashukuru Mungu nilitumia methadoni yangu vizuri kwa usahihi, nikapata nafasi ya kujitolea kuwatafuta waraibu wenzangu na kuwaunganisha na tiba ya methadoni. Kwa hiyo nawaunganisha vipi na tiba ya methadoni? Kwamba ninaenda maskani, ninazungumza nao, ninawapa elimu ya kutosha, wananisikiliza na wananielewa. Kuna baadhi wananielewa, napata kuondoka nao na kwenda kwenye taasisi yangu kuwapa elimu zaidi na kuwapeleka kwenye tiba ya methadoni. Kuna wengine hawanielewi, unajua kila mtu na kichwa chake. Kwa hiyo mtu ambaye yule hakuelewi simuachi na wala sikati tamaa. Naendelea kumfuatilia mpaka ananikubalia na Ndiyo.
Tunaenda kwenye uchaguzi sasa hivi. Tunahitaji taifa lililokuwa na viongozi imara, au sio?
Ndiyo.
Tuweze kuwasaidia vijana hawa, na hatuwezi tukafanya kazi zetu hizi kama hatuna uongozi bora. Umetumia njia gani kwenda kuwapa elimu ya wao kujitambua, especially ya kupiga kura? Ushafanya kitu kama hicho?
Sijawahi kufanya kitu kama hiko, ila nilizungumza nao. Nilizungumza nao kwa sababu. Sababu zipi unajua mpaka nilizungumza nao? Sababu kwamba wao bado wanatumia dawa za kulevya. Kwa hiyo nilizungumza nao kuwashauri kwamba wajue kwamba na wao ni binadamu kama binadamu wengine, na wao wanapaswa kupiga kura kama binadamu wengine wanaopiga kura. Kwa hiyo wasijitenge wala wasijinyanyapae, na wao wajijue kabisa kwamba wanaweza kufanya kitendo kama kile endapo wale kitendo kama kile wanachofanya binadamu wenzao. Maoni yangu mimi kwa serikali, yani elimu itolewe zaidi. Yani elimu itolewe zaidi, na pia elimu pia itolewe kwenye vyombo vya dini. Na pia elimu itolewe sana hospitalini. Naongelea kwenye upande ambao wanaotumia dawa za kulevya kwanza, kwamba wapate elimu, ambao watu ambao wako hospitalini wapate elimu zaidi kwamba wasiwanyanyapae hawa watu wanaotumia dawa za kulevya. Na pia kwenye vyombo vya dini pia wasiwanyanyapae watu wanaotumia dawa za kulevya. Na pia elimu itolewe zaidi kwenye jamii. Bado jamii inakuwa inawanyanyapaa sana wanaotumia dawa za kulevya, na bado wanaotumia methadone wanaonekana bado wanatumia dawa za kulevya. Na ikiwa wanatumia methadone wamebadilika baadhi, yani mimi naweza nikasema methadone kwamba imewabadilisha wengi tabia, muonekano.
Basi haina noma bwana. Mimi oi, ba mdogo vipi?
Kwa heshima.
Naona umepoa mwanangu.
Texas mama nune.
Au sio bana? Poa. Anko, wewe unaelewa nini unaposikia uchaguzi mkuu, kuchagua viongozi?
Mimi nachoelewa kufika kuwa uchaguzi, mchaguzi unaokuja ni uchaguzi mkuu. Naelewa mimi kutafuta ni viongozi wazuri wanaweza kutuongoza nchi yetu kwa uzuri, yani si kwa hamna vita hamna nini, tunataka viongozi tu, kiongozi mzuri.
Na uko tayari kwenda kupiga kura?
Nipo tayari mjomba.
Una kadi ya mpiga kura?
Ndiyo ninayo.
Tembea nayo shehe.
Tembea nayo naweza nikahifadhi kwa sababu mambo mengi, si unajua.
Hebu tunahitaji maoni yako sasa. Tunaelekea kwenye uchaguzi kwa washikaji zetu ambao wamepitia urahibu na ambao hawajapitia urahibu, kuna umuhimu gani wa wao kwenda kupiga kura?
Umuhimu upo. Umuhimu mzuri upo kwa kutokana vipi sisi ni vijana bado na inabidi tuwatafute viongozi wazuri wa kutusaidia kupata ajira kwa vijana. Ndio hilo.
Tena noma mwanangu. Bwana, sisi tunamaliza kusema kura yangu nchi yangu, kura yangu kura yangu kura yangu Bana, mimi naitwa Juma Msiri kutoka TBC1.
nchi yangu, nchi yangu, nchi yangu.
Nilikuwa na wanangu ambao ni warahibu. Swala la kuwa mrahibu sio swala la kumcheka mtu wala kumbagua mtu, kwa sababu na wenyewe hawakutaka, waliingia kwa bahati mbaya. Kila mtu ana sababu yake ile ambayo imemfanya mpaka amekuwa hapa, lakini na wenyewe wengine pia wanapambana na serikali inapambana ili tusipoteze nguvu kazi ya taifa, na nguvu kazi ni vijana, au sio wanangu? Kwani mwanangu nyewe mlipenda kwa hivi?
Wapi?
Tamaa eh?
Tumeingia kwa bahati mbaya bwana. Tumeingia kwa bahati mbaya bwana, hakuna aliyopenda.
Wale, tuchekiane wiki ijayo wana, tukutane Oktoba. Mchongo ni kuwa na kadi ya mpiga kura. Bwana, ndio wanangu hao, watafanyaje sasa bwana? TBC1.
Sisi ni Watanzania, ni haki yetu kikatiba pia. Sisi ni Watanzania, ni haki yetu kikatiba pia. Sisi ni Watanzania, ni haki yetu kikatiba pia. Sisi ni